Kwenye Venn diagram sasa. Venn diagram ni nini? Ni aina fulani ya kuonyesha kunyambua set kwa kutumia michoro ya box na duara. Kwa tunaanza Venn diagram hapa. Venn diagram. Kwa ukiona set inakuwa represented katika mfumo wa mchoro. Haya, tunaanza sasa. Mara nyingi inakuwa represented namna hii. Kwa A inakuwa na duara lake, B naunganisha namna hii. Hii box inawakilisha superset ama large set, possibility zote. Lakini hii inawakilisha A kama una seti mbili, inaweza kaenda sita, sita, saba, nane za kutosha. Seti B. Sawa? Hivyo basi ES ni all possibility. All possibilities. Moja kwa moja, kama hii ni set A na set B, kuna operations za kufanya. Mfano wa kwanza nakwambia A union B. Tunaonyeshaje hii katika Venn diagram? Kwa cha kufanya utachora Venn diagram yako, kwa sababu una seti mbili. Kwa Venn diagram yako kuishade, utashade kote huko. Seti zote za A uziunganishe, element zote za A uziunganishe na element zote za B, ndio maana yake. Kwa hii ni A union B. Taenda tena A intersection B. Hizi ni terminology ambazo ni muhimu sana ukazifahamu. Kwa A utachora duara lako la A, set yako ya A utachora na set yako ya B. Mahali zilipoungana ndio intersection, zilipokutana. Kwa hiyo ni hapa. Kwa hiyo set A ni hii hapa. Yetu ni set A, set B, huku ni S. Kwa hiyo set A na hii ni set B, cha kufanya zilipokutania ni hapa, ndio intersection. Haya, mfano mwingine tuseme una seti tatu. Una seti tatu kwa maana ya kwamba A B C D. No, A B C. Haya, A union B union C. Utachoraje hii? Utachora hivi. Utachora duara la A, duara la B, duara la C. Kwa hiyo hii ni A, hii ni B, hii ni C, na huku ni S, large set. Kwa A union B union C ni kwamba elementi zote za A zichore, elementi zote za B halikadhalika zipo union elementi zote za C. Hivyo ndipo unaweza kushade possibility zote za A union B union C. Kingine A intersection B intersection C. Kwa moja kwa moja utachora Venn diagram yako A B C A B C. Intersection ni pale zilipokutania zote tatu, maana memba wa huku wanafanana na wa huku wanafanana na huku, ni eneo hili hapa basi. Hiyo ndio namna ya kurepresent ama ya kuonyesha Venn diagram. Nyingine ni anapokuambia kwa mfano A toa B, ionyeshe hii kwenye Venn diagram. Kwa utamchorea A B. Haya, kwa maana hiyo ni kwamba onyesha kivuli kule kwenye elementi zote za A toa B, utabakiwa na nini? Kwamba elementi za A zitoe kwenye B ni eneo gani? Na maana ni eneo hili hapa. Kumbuka hii, toa zote za B, hata zile ambazo zimeintersect na za B zitoe, unabakiwa na eneo lako A ile hapa. Chukua A, toa zote za B. Kwa B umetoa na intersection zilizoingiliana na B umetoa, hili ndio eneo lenyewe. Haya, na mfano mwingine unasema kwamba A complement, chorea A complement. Kumbuka A complement unaweza kuandika pia A dash. Kwa ina maana hapa una seti moja tu na duara lako utalichora moja, duara lako utachora moja. Hii ndio A, wakati huo huku ni S. Kwa hiyo basi A complement seti yako ni A, na maana element zako zote za A ziko hapa, lakini complement ni kinyume ambazo hazipo kwenye hii set ambako ni huku nje. Hiyo ndio namna ya kuonyesha, ya kurepresent set katika Venn diagram. Okay, mpaka hapo. Kingine ya mwisho labda B toa A ambayo ni kinyume cha hiyo huko. Utamchorea seti yako mbili, sababu ziko mbili. Chukua B, toa zote za A mpaka zile za intersection. Toa hizi zote za A, ni A, hii ni B, huku ni S, large set. Toa zote za A, ubakiwa na za B. Kwa hata zile intersection usi, kwa ni kinyume cha hiyo hapo. Hiyo ndio kivuli ambapo utakiweka hapo. Na imani hapo kidogo nimeanza kupa mwanga hii juu ya hii topic ya set. Kuna maswali mengi na mazuri yanakuja baada ya hapa, ili uzidi kuiendelea topic hii kuielewa zaidi. Kingine ni okay, kingine kuna kitu kinaitwa inclusion exclusion principle. Inclusion exclusion principle. Basically hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvijua wakati huo unakwenda kufanya hii course. Haya, inclusion exclusion principle mfano wake ni kwamba ifuatavyo, kwamba definition yake kwanza kwamba una Kwa hiyo inclusion and exclusion principle yake inasema hivi kwamba ili upate, njoo Venn diagram hapa ambayo iko hivi, una set A, una set B kama kawaida. Haya, A, B. Kwa hiyo inclusion exclusion principle ni uonyeshe kwa namna gani number of element katika union A na B pasipo kuchanganya zote ni namba gani na aina gani ya element hizo napata. Kwa maana hiyo number of element katika A union B ni zipi? Ndio principle maana yake tu hiyo. Kwa maana hiyo, kwa mfano namba za A hizi hapa, hizi namba zote huku ziko kwenye A, zote huku na shade mara moja, na B namba zake zote ziko huku, lakini utakuja kugundua kwamba kuna mahali umeshedi mara mbili hapa kwenye intersection. Kwa principle ya inclusion and exclusion inatuambia kwamba ile eneo utakuwa umerudia namba mara mbili, na project na hii principle inakuhitaji usirudie namba ku count mara mbili. Kwa kama iko kwenye intersection inabidi uitoe. Kwa union ya A union B, number of elements za A na B, sasa uchukue number of element za A uzijumlishe zoko kwenye A, uzijumlishe na zoko kwenye B hapa hivi zoko kwenye B, lakini utoe hizi ambazo umerudia mara mbili ambazo ni number of elements za A intersection B. Hiyo ndo Cartesian, no, hiyo ni inclusion exclusion principle. Ama kwa maneno mengine unaweza kusema A union B zile curly bracket sawa sawa na A jumlisha B utoe A intersection B. Haya, hiyo ni sehemu moja hapo. Haya, kuna mambo ya Cartesian product. Tumeshamaliza eneo la exclusion na inclusion principle. Tunaingia kwenye kitu kingine inaitwa Cartesian product. Nayo hii ni muhimu sana katika uelewa wa set theory. Cartesian product, unakuwa na set A, Cartesian product inaandikwa X na set B, kwa maana ya kwamba members wote wa seti, element zote za seti A unazi cross product na element za seti B, na definition yake unasema kwamba A members wote A and B, element A and B zote hizi unaziunga kwa condition kwamba A ni element ama members of set A na B ni members of set B. Tuangalie mifano afu tutajua. Hivyo hivyo hata kwa A, kama una set zaidi ya mbili, kwa utasema A, B na C, condition yao ni kwamba A ni element ya A kubwa capital, B ni element ya B capital na C element ya C kubwa. Hapa tutakwenda kujifunza na kuenda kuona jinsi gani huu mwingiliano unavyofanya kazi. Kwa mfano sasa, example, kuna set A ni A, kuna set A ambayo ni 1 na 2 Una seti B ambayo ni 4, 6 na 9. Hivyo basi swali linakuja, onyesha A cross B ni nini? Na tuchore hapa. Kwa A Cartesian product yake na B itakuwaje? Itakuwa ina maana kwa kutumia definition ile sasa, unachokisema ni A moja inaenda kwa kila memba wa B, mbili itaenda kwa kila memba wa B, wataoana. Kwa hiyo utaweka kundi moja, 1 na 4 koma 1 na 6 koma 1 na 9. Sawa? Hali kadhalika utahamia kwa mbili, ambapo utasema 2 koma 4, 2 koma 6 na 2 koma 9. Hiyo ndio Cartesian product inavyofanya kazi. Haya, kukumbushia, number of element za A ni 2, kwamba 1 2. Number of element za B ni 3, 1 2 3. Je, namba za element za A cross B ni ngapi? A cross B hapa kwa fungu la kwanza 1 2 3 4 5 6, hivyo. Na kama ziko sita ni sawasawa uchukue 2 mara 3. Kwa hiyo maana kumbe ukiona seti mbili ama zaidi ukaambiwa number of element za cross ama za cross product ama za Cartesian product yake ni sawasawa uchukue number of element za seti hiyo moja uzidishe kwa number of element za seti hiyo ya pili. Hii ni sawasawa na 2 mara 3, unapata 6. Kwa hiyo hii ni introduction tu ya set. Theorems ni nini? Theorems ni sheria ambazo ongoza operations zote za set. Kwa hiyo kuna theorem kama tatu, kama nne hivi. Theorem ya kwanza, set theorem. Set theorem ya kwanza inaitwa idempotent law au idempotent theorem. Hiyo inasema ukiwa na seti A ukaunganisha na seti A hiyo hiyo ni sawasawa na seti A, sababu seti moja zinazofanana ukiziunganisha zinafanana, tabaki hiyo hiyo. Pia ukichukua seti A hiyo hiyo ukaintersect na seti A itabakia kuwa A, sababu kilicho kwenye seti A na seti A ni hicho hicho. Kwa hiyo inaitwa idempotent theorem. Ya pili inaitwa commutative theorem, kwamba ukiwa na set A union B sasa uchukue set A, set B union A ni kitu hicho hicho. Vile vile ukiambiwa chukua set A intersection B, sasa uanze kuandika B intersection A, hiyo inaitwa commutative theorem ama law. Sawa? Ya tatu kuna kitu kinaitwa associative theorem, kwamba una seti tatu.
Hizi ukaziwekea mabano hivi. Hii ni sawa sawa. Hii ni sawa sawa. Hii ni associative law. Hii ni sawa sawa na uandike A union B union C, lakini uunganishe kwa upande huu. Hii inakubalika. Vile vile hiyo hiyo ukasema kwa upande wa intersection, A intersection B intersection C. Sasa uandike A intersection B intersection C, ukaziunganisha. Hizi zote tunaziita ni associative theorem. Ya nne, kuna kitu inaitwa distributive theorem, ambapo ni A, kuna mafungu ya A union B intersection C. Kwa hapa operation ziko mbili tofauti. Tofauti ya hii ilikuwa ni union union, union union, intersection intersection, intersection intersection. Ndio maana ikawa inaitwa associative, ni rahisi kuinterchange hizo bracket. Lakini katika hii unakuta una operation mbili tofauti katika seti tatu. Kwa cha kufanya, kwa mfano hii iko hivi, ili kufungua mabano haya lazima huyu amfungue na huyu, kama umefanya kwenye hesabu za kuzidisha, fungua mabano. Kwa utafanya ni A intersection C and then nabakia U union union B intersection C. Kwa C ndo anakuwa kote. Hii tunaita ni distributive theorem. Vile vile hata kama hapa ndani kuna intersection B na huku nje kuna union C, tutakachokifanya kufungua mabano hivyo hivyo, A union C intersection itafuata hii intersection, B itakuja union union C. Zamani nimeandika union kama U. Union ni union. Kwa hizi tunaita distributive theorem ama law. Kwa hiyo na nyingine laws nyingine ambazo zina govern set ni mfano A set A ukiunganisha na empty unapata A set A, uki intersect na empty unapata empty. Set A ukiitoa na empty unapata A. A ukiitoa na A unabakiwa na sifuri ambayo unapata empty. Hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu, vya muhimu, vya muhimu sana vya kukumbuka. Kwa hiyo hiyo ni mifano michache kuhusiana na topiki hii ya seti. Nachopenda kusema ni kwamba kwa hapo tutakuwa tumeangalia maeneo muhimu ya topiki hii ya seti. Vingine kwa kukumbushia ni kuna vitu kama cardinality. Cardinality hii ni size, tumeshaangalia ni size ya set ambayo unaweza kusema ni hivi au hivi, just the size. Condition, kwa ukikutana na vitu kama condition, jinsi gani set zinavyokuwa denoted, tunaweza kukutana na kitu kimeandikwa A sawa sawa na x z plus, unaweza kuandika dot x less than 6. Hii ina maana gani? Kwamba mem A elementi zake ambazo ni x hatuzijui, Element integers ni integers, na pia zisivuke kuanzia 6 kushuka chini. Kwa maana hiyo ukiambiwa zilist sasa utaandika A sawasawa na 1, 2, 3, 4, 5 basi. Kwa sababu gani hakuna sifuri? Sifuri ni integer lakini haijaingia kwa sababu sifuri sio positive integer. Sifuri ni neutral. Je, ukiambiwa cardinality ya A ambayo ni sawasawa na hiyo moja, ziko element 5. Kwa hiyo hiyo ndio introduction to set, na imani tutakuwa tumepeana mwanga kidogo. Bado kuna maswali mengi ya kuweza kujifunza na kusolve ili kuweza kuielewa zaidi topic hii. Asante sana.